Wenyewe.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante. Mama huyo.
Ah, baba mwanangu.
Za siku.
Siku ni safi, habari za huko mjini?
Upo? Mama, kwa kweli huko tunamshukuru Mungu. Mama yangu unazidi kupendeza.
Unanimepana maisha yenyewe yako wapi? Maisha magumu.
Mama, maisha yenyewe magumu ndo haya.
Oh.
Asante sana mama.
Oh, karibu mwanangu.
Aya, sawa. Tukusaidie tu.
Habari za huko mjini?
Mama, za huku bwana tunamshukuru Mungu. Sijui za nyie hapa nyumbani. Za siku mamangu.
Safi baba.
Naona mamangu unazidi kupendeza.
Oh, kupendeza, maisha yenyewe yako wapi mwanangu? Na wewe ulivyoondoka mjini hata kutukumbuka kutupigia simu.
Ni kweli mama anachosema. Lakini sio kama nilikuwa nafanya makusudi huko nilipoenda. Kama unavyojua hali halisi, ukienda sehemu ya watu kutafuta maisha inakuwa ni ngumu sana. Na nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu. Na ndio maana leo nimejaribu kurudi nyumbani ili niweze kujipanga upya mamangu. Naomba unisamehe kwa hilo.
Da, malumbano mwanangu. Ulipoenda kimya kimya tunalalamika baba yako kila siku. Hela ya sukari tutajua wapi utatutumia kimya. Eh?
Mama, huko nilipofika sikuwahi kufanikiwa hata siku moja. Maisha ni magumu kama nilipoacha hapa nyumbani. Na ndio maana nimeamua leo nirudi nyumbani ili niweze kuanza maisha mapya. Kwa sababu tokea nimeenda kule hakuna chochote ambacho nimejaribu kukipata. Na ndio maana ulikuwa unaona uone simu zangu, sijawahi kutuma chochote huko nyumbani. Na sio kama nilikuwa nafanya makusudi. Hapana mama, nilikuwa nawakumbuka sana wazazi wangu. Na ndio maana leo nimejaribu kurudi nyumbani ili niweze kujipanga upya mama.
Ujipange upya. Baba yako naye maisha magumu. Kama hivyo anahangaika na genge pale. Eh? Hela yenyewe akishaipata hela yenyewe hatuioni. Hela ndogo.
Mimi na imani mama hakuna kilichoharibika kwa sababu mwanao nimesharudi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Wala usijali mama.
Nakuwa sawa. Paka na ishiratu shaka shirageki. Kweli maisha matamu mwana une.
Mzee vipi?
Kidogo kidogo.
Samahani, sikiza nikwambie. Mimi sitaki unifie kifuani. Mke wako yuko pale pale.
Hapana.
Akija kuona, wewe mzee vipi wewe mbona?
Hamna. Kidogo tu bana. Mimi
Hela unayo? Hela unayo?
nitakutafutia.
Mimi nataka hela.
Nitakupa.
Nenda bwana, mimi nataka hela. Hamna cha bure sasa hivi.
Naomba kwanza sikiliza kwanza.
Mimi sitaki kusikiliza.
Bana kule watu hamna saizi.
Mimi nataka vitendo. Maneno mimi maneno sitaki, mimi nataka vitendo. Kama una hela twende, kama hela huna basi.
Sawa, nitaenda kuchukua ndani.
Ukachukue hizo hela.
Eh?
Hamna cha bure hapa. Cha bure kaburini tu. Dando hii. Mnataka vitu vizuri hela hamna. Ona fikiri oh hili. Oh linalipiwa hili baba.
Malumbano mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita mbele ya mama yako hapa. Sisi umri huu tulitegemea wewe ndio utakayetusaidia sisi. Kwa sababu nguvu yetu nyingi sana tumepotea kwako wewe. Umeondoka hapa, umekaa huko, sijui machimboni, sijui kwenye madini, miaka yote hakuna cha barua, hakuna cha pesa, hakuna cha nini. Halafu leo unarudi hapa wewe na nani zako tu. Una maana gani sasa?
Unajua mzee, yote unaongea uko sahihi kama mzazi. Lakini hicho ambacho unafikiria wewe sicho ambacho mimi ninachoenda kufanya huko nilipoenda. Na hakuna maisha yote mazuri ambayo mimi ninapata huko nikawa nafanya bila kuwakumbuka nyinyi wazazi wangu. Nyinyi ni wazazi wangu, mmenilea kwa shida na raha. Na ni watu ambao nilikuwa nawafikiria kila wakati. Baba, hebu angalia maisha yangu jinsi yalivyo, nilivyoenda na nilivyorudi sasa. Kuna chochote ambacho kimebadilika mzee? Na ndio maana nimeamua kurudi nyumbani ili niweze kujipanga upya mzee. Lakini ukisema mimi macho yangu yalikuwa juu juu kwa ajili ya wanawake, utakuwa unanikosea tu.
Lakini mme wangu huyu ndio kashafika hapa nyumbani, mwache kwanza akaa hata siku chache, tutamwangalia kwanza.
Dume zima kama hili.
Tukole bona.
Mwanangu, kwa kuwa umeamua kurudi mjini, katika mapambano yako hapa mashikani ni wengi sana kuliko huko uliko.
Naam.
Baba Malumbano. Unaangalia nini kule?
Tunaongea
Uleola kwa kuno huko nzira.
mama pambano, unasemaje?
Hajatulia.
Sijatulia nini?
Utenatulia.
Sijatulia nini?
Kila siku na
Basi hivi wazee.
Kila siku nini?
Baba. Baba.
Kwa mimi sio mwanamke.
Kila siku nini?
Kwa nini natoa?
Baba, naomba nisikilizeni basi. Wazazi.
Mama Pambano.
Oh.
Mama Mapambano.
Baba yako kila siku akipita msichana anaye kila siku.
Lakini baba, mtaendelea kugombana mpaka lini eh? Hebu angalieni umri wenu, nyinyi mshakuwa watu wazima sasa.
Tunazungumza ya kwako wewe, tunazungumza mama yako hapa.
Oh.
Sawa baba, mimi nakuelewa, lakini kama jana usiku nimelala ndani.
Kwa hiyo unahamisha mada yako ya kukaa kwa miaka 6
Ah, sawa baba. Lakini mimi najaribu tu kuwaeleza.
Taki kelele.
Sasa hivi mshakuwa watu wa...
Nasema hivi, tunazungumza la kwako wewe.
Haya baba.
Ehe. Unamwambiaje mwanao?
Yaani mimi hapa namwambia mwanangu hivi, akae atulie, akili yake aitulize kwanza, ndio mambo yakae vizuri, ndio aanze kuhangaika masuala ya kazi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Au sio mwanangu?
Sawa.
Si unamuona paka viatu ulebone ishilaka kashona. Hey,
Na Mapambano.
kashona.
Naam baba.
Wewe ndio mwanangu nilikuwa nakutegemea. Na bado ninakutegemea. Uwe makini.
Sawa baba. Sawa.
Sasa umerudi mjini, acha kuweka macho juu juu.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Mimi nimekuelewa mzee.
Acha kuweka macho
Juu juu.
Sasa Mapambano, mimi naenda gengeni. Maana mpaka muda huu sijafungua ofisi yangu.
Ndio.
Sawa?
Siona mwa yule mwanamke.
Umeanza sasa.
Siona mwa yule mwanamke.
Mwanamke gani? Mwanamke gani naye mwai?
Hapo utajua mwenyewe. Maana na wewe.
Naomba tuheshimiane, tuko mbele ya watoto hapa.
Haya. Haya.
Kwani mimi si promotion? Sema nakala ile moja.
Kila siku narudi usiku. Mimi na wewe.
Lakini mama, ndo mnavyoishi hivi kila siku?
Ah baba. Kila siku.
Yaani mnashindwa hata kubadilika kila siku, makelele majirani.
Makelele kila mtu.
Kweli mama?
Kila kona.
Mnatakiwa mbadilike wazee wangu, kweli tena.
Wasenkana pye baleteba.
Nyinyi sasa mmekuwa watu wazima.
Oh.
Kama jana nimelala ndani nasikia kelele zenu tu mnagombana.
Ah, kelele haziishi humu ndani.
Kweli wazee wangu.
Kelele haziishi mwanangu. Tena kama umeshafika hivi ndio utalijua kweli.
Haya baba,
Kila siku makelele hayaishi.
mimi siwaingilii kwa sababu ndio maisha yenu mliochagua.